Bwana nimesema bwana, wewe utakushinda njaa. Tunaenda kuiba. Huyu mtu ambaye roho imeshindwa kufanya kazi, mwili umepata nguvu, ni mtu ambaye hana maombi, ni mtu ambaye hasomi neno, manake roho yake haina nguvu kushinda mwili. Lakini kuna mtu ambaye roho yake inakula kila siku neno la Mungu, inasoma neno la Mungu, inaenda kwenye maombi, inahudhuria mikesha, inahudhuria ibada, inatoa sadaka, roho inakuwa na nguvu. Let's see the power of spirit. Kesho ni mkesha, kesho niende kwenye mkesha. Bwana, nimechoka, assignment nimezifanya sana, wewe nataka nilale. Hapana, unajua nikienda kwenye mkesha nitafanikiwa sana, Mungu atanisaidia katika maisha yangu. Wewe nimechoka bwana, kesho kutwa nitaenda. Bwana nataka bwana mimi niwe nisimame kiroho. Simame kiroho, mimi nataka niende kwenye maombi, nenda kwenye mkesha leo, lazima nikaombe. Roho imeshinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema wewe wa rohoni. Sasa Mungu huwaga hashughuliki na hiki kitu tunachokiona nje. Mungu siku ya mwisho hatahukumu kwa kuangalia wewe ulikuwa unahubirije, kwa sababu kuhubiri sio tija. Unaweza ukakesha ukameza Biblia ukaja ukatupa stori za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Unaweza ukaenda theology ukasoma Biblia na ukawa na wake wawili, alafu ukija kupiga hapa watu wanafurahi. Kwa nini? Mwili tunaona, mwili ndio umeundwa na maubongo na mamfumo ya kuongea na mamfumo ya kufikiria. Kwa hiyo mtu likija hapa likiongea vizuri unasema oh yes, this is prophet, huyu ndiye nabii wetu, huyu ndiye pastor wetu, pastor wetu ni cha mtoto, tunamsimika huyu. Ulijui hili jamaa ndani likikaa hapa litavuruga wasichana, kwa sababu rohoni mwake ulijui. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu siku ya mwisho atakuhukumu kutokana na hali ya roho yako. Wewe njoo kanisani, njoo uimbe, toa zaka, toa sadaka, alafu uwe mwenye dhambi, mbingu utaisikia tu, kwa sababu Mungu anaangalia roho.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kinachokuja kutupa haki mbele za Mungu ni hali ya maisha yetu ya rohoni. Wewe uimbe tu, na ukiimba kwa kweli sisi tunabarikiwa. Una kasauti kazuri, kwa kweli tunabarikiwa. Nikwambie hivi, hadi kule Roho Mtakatifu anashuka na tunanena kwa sababu yako wewe ambaye unawavulana. Yani maana yake wewe ni mwasherati. Ukitoka hapa unaenda kufanya uzinzi, lakini ukija hapa I say, ukiimba tunanena kwa lugha. Haki ya Mungu tunanena. Haleluya. Na ndio maana usitishwe na manabii. Usitishwe na mtu ambaye anasema ana miujiza. Sikiliza, Biblia inasema hivi, asiye na roho wa Mungu huyo si wangu. Unaweza ukatumia jina la Yesu, lakini nguvu inayokusababisha utende hiyo miujiza sio ya Roho Mtakatifu. Wewe, wakati niko form 3 bwana, kuna jamaa mmoja alikuwa anajiita Yesu mchungaji. Alafu kumbe jina la Yesu sometimes sio la kuchezea bwana. Madam akaingia bwana wa Kiswahili akauliza, jamani mimi nimechoka, nataka mniandikie notes. Nani anaandika notes? Tukajibu wote kwa pamoja, Yesu. Sisi tunamjua Yesu ni Franki. Mwalimu akasema mnasemaje? Tukaitikia tena Yesu.
Kuna korabo fulani zilifanyika pale, tulichapa stiki. Kwa mara ya kwanza sikuchapa stiki, nilizindua chimbo langu. Sasa kuna njema za namna hii zinaitwa Yesu. Ukija kutuambia kwa jina la Yesu pokea uzima, sisi hatutishiki kwa sababu unasema kwa jina la Yesu, lakini roho inayofanya kazi sio ya Mungu. Hivi umesahau kipindi fulani hivi kuna njemba zilienda kuombea mtu, zikafika pale zikasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo pepo toka. Akamwambia nyie, sikiliza vizuri, Paulo tunamjua na huyo Yesu tunamjua, ninyi ni kina nani? Biblia inasema hivi, zile njemba zilichakazwa pale zikakimbia uchi, yaani nguo zote zikabaki uchi, zikachonchora. Haleluya! Kwa nini? Aliangaliwa roho yake akakuta mle roho imejaa kiburi. Zikaangaliwa zile roho akakuta mle kuna uchawi. Zikaangaliwa zile roho zikakuta zile roho ni wazinzi, washerati, waongo, waabudu sanamu, walevi. Wewe usitishike mpendwa. Rohoni kwa mtu jamani ni mbali. Kuna mtu ananielewa? Rohoni kwa mtu ni mbali, sawa? Tusome kitabu cha Wakorinto sura ya 3:16. Wakorinto wa kwanza 3:16 inasema hivi, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ya kuwa kwamba Mungu anakaa ndani yenu. Inakuja kusema hivi, baba, kuna mtu anaweza kuwa ni mwenye dhambi kabisa, na jana usiku ametoka kufanya dhambi. Akija hapa jamani akapiga injili, mtabarikiwa mno. Yaani mtabarikiwa. Kwa nini? Nisikilize sasa nikwambie. Kwa sababu moja, Mungu hakai ndani ya mtu mmoja. Mungu anakaa ndani ya kila mmoja mmoja. Kuna mtu ananielewa? Mungu hapatikani kwa mchungaji peke yake. Mungu yuko humo, Mungu yuko humo, Mungu yuko humo. Anasema nimefanya mioyo yenu kuwa makao yangu. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, yaani dwera, my dwera. Sinaelewa maana dwera, makazi. Yaani Mungu na ufalme wake wote umetimia ndani ya roho zetu. Kwa hiyo wewe ukija hapa una dhambi jana, ukihubiri neno la Mungu, sisi ambaye tuna roho wa Mungu ndani yetu, roho wa Mungu anabii activated, tunanena kwa lugha. Kuna mtu anaelewa? Ukija hapa ukahubiri, wewe kama una madhambi, shauri lako. Kwa nini? Kwa sababu sisi pia tuna Mungu huyo unayemhubiri. Kwa hiyo sikia kwambie, hivi umewahi kujiuliza mtu akiwa anaongoza ibada, mtu akiwa anahubiri, anaposema uwepo wa Mungu shuka, uwepo wa Mungu unaanziaga kwa nani? Hauanzii kwa mwenyewe, unaanzia kwa mtu aliye tayari. Hawezi kuanzia kwa wakati wewe ni mwenye dhambi, wewe wa roho. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo hata kipindi cha sifa, hata kipindi cha maombi, hata kipindi ambacho unakuwa unafanya ibada, Mungu huwaga anakuja kuchunguza moja moja. Timu yangu naomba mniletee vifaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Jitahidi kufuata maelekezo. Haleluya. Sasa inaenda kufanyika kazi ya kijiko sasa. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 wa 7. Lakini tusome kitabu cha Isaya 6:6-1 hadi 2. Kitabu cha Mwanzo 4:7 nitakisimulia tu. Alafu kitabu ambacho tutakisoma ni kitabu cha Isaya 6:6-1. Haleluya. Tusikilizane vizuri. Bwana, mtu mmoja alikuwa anaitwa Kaini. Si tunamfahamu jamani?
Kuna mtu anamjua Kaini? Kaini, Mungu akamwambia Kaini, ukitenda vyema utapata kibali, lakini usipotenda vyema dhambi iko mlangoni inakuotea. Habili hakujua kama Kaini anawaza kumuua. Ndio maana Kaini akamwambia hivi, dogo langu, twende mashambani kwangu nikuonyeshe mashamba yangu kaone. Habili anajua huyu ni blaza. Blaza, twende. Wanafika pale anamuua. Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia nini? Moyo. Maana kabla Kaini hajatenda dhambi, Mungu anamwambia Kaini, naiona dhambi inakuja. Naona dhambi inakuja. Jitahidi ushinde. Hajatenda dhambi bado, lakini katika ulimwengu wa roho dhambi inaonekana. Nimesema kusema hivi, hata wachawi wakitaka kukuroga wewe wanatengeneza kwanza katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Manake inapangwa ajali kwamba wewe utakufa kwa ajali. Ajali yenyewe ni kwamba inapangwa